Kwenye kamandi zenu tofauti kujipanga kwa ajili hii. Mwaka huu
Chanjo ni maisha.
Ya Rais, basi nimelichukua kwenda kulifanyia kazi. Ombi langu kwenu ni kwamba mwaka huu na mwakani tunaelekea kwenye chaguzi za nchi yetu, na hapa ndipo usalama mkubwa ndani ya nchi unapotakiwa kuangaliwa kwa ukaribu zaidi. Kwa niwaombe sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwenye kamandi zenu tofauti kujipanga kwa ajili hii. Mwaka huu tunaanza na chaguzi za serikali za mitaa, lakini kwa sababu tuko wengi, ni chaguzi ambazo zinashirikisha vyama vingi vyenye nia tofauti, hatuoni kwamba kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa. Kwa ni vyema tukakaa tayari kukabiliana na chochote kile kitakachojitokeza. Hatusemi tukafanye chaguzi za kutumia nguvu, hapana. Taratibu, sheria na miongozo ya chaguzi zitafuatwa, lakini jeshi na vikosi vyote vya ulinzi na usalama vikae tayari kukabiliana na hali yoyote itakayojitokeza. Mwakani tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, na ule ndio wenye vishindo vikubwa. Basi nikasema nitoe tu taarifa na kuwaweka alert kwamba hayo mambo yanakwenda kutokea, na jeshi tuna mchango mkubwa kwenye hayo, hatuna budi kujiweka tayari. Ndugu zangu makamanda, nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru tena sana kwa kunialika kushiriki ufunguzi wa mkutano huu wa 7 na kwenda kujadili hali na hadhi ya jeshi letu kwa ujumla wake. Ni matumaini yangu kwamba mtakuja na mikakati itakayokwenda kuliendeleza jeshi hili miaka 60 mengine mbele.